Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mambo si mazuri.
Pole sana matokeo.
Matokeo kweli amenifanya kwamba nijisikie vibaya, amenifanya kwamba nikose raha katika siku mzima ya leo hadi kesho. Sijui kwamba sura yangu niweke wapi kwa mechi ya leo. Leo hii Azam amekuwa mechi bora sana kwake leo kuliko tofauti na Simba Sports Club.
Vipi maandalizi kwa upande wako unavyoyaona kutokana na timu, maana ratiba ilibadilishwa tuseme siku moja kabla ya mchezo, pengine hii imechangia nyinyi kutoa sare na Azam?
Ni kwa sababu hii mipango hii inaandaliwa kila kukicha. Na ndio maana sisi tuwaambie kwamba sisi tuache kwamba sisi tunafanya maamuzi yetu. Mipango inayopangwa ni kwa ajili ya majirani zetu waweze kuchukua ubingwa. Lakini niwaambie, sawa, leo wamesuka mipango yao na mipango yao imekamilika. Ni kweli Simba leo tumecheza mpira mbovu. Tuseme tu ukweli. Simba leo tumecheza mpira mbovu, tumepoteana. Sawa, hatujaonyesha kiwango kile cha Simba Sports Club tunavyojua sisi Simba. Leo hicho kitu hakikuwepo. Ya Azam leo amekuwa ni bora kuliko Simba. Kwa hiyo tumetoa sare. Sisi Simba tumefungwa.
Baadhi ya watu kabla ya mechi walikuwa wanalalamika kwamba Simba Sports wanabebwa sana na marefa, na hii leo amechezesha refa ambaye ana beji ya FIFA. Ukisikia mpinzani wako amesema bwana, wewe ulizoea kupewa pewa, leo kachezesha mwingine, utamjibu nini?
Huyo mpinzani wangu hata yeye naye pia tunamuona mechi zake yeye, kila mechi anawekeza. Anaweka nembo jibusti, anawekeza. Kwa hiyo kama wao wanawekeza kwenye kupiga magoli mengi mengi, hata sisi tukisema kwamba marefa wanatubeba, hiyo ni kitu cha kawaida kwenye soka. Na ndio maana nasema kila mmoja ashinde mechi zake. Wao washinde, sisi tushinde. Sawa, lakini wasiseme kwamba Simba kwa sababu tunabebwa na marefari. Huyu refa huyu mimi siwafichi kiuhalisia. Miongoni mwa marefa ambao mimi nchini nawachukia na watamani hata kesho wafe. Huyu hapa.
Kufa.
Wallahi billahi. Yaani miongoni mwa marefari ambao mimi nawachukia wakichezesha mechi yangu, afu mechi zote muhimu.
Kuna dua mbaya sana hiyo.
Mechi zote muhimu. Sijajua walikaa waliwaza nini kumfanya huyu refari leo awe katika mechi hii.
Au kwa sababu anafuata misingi ya mpira na ya urefari ambayo imemweka pale.
Hapa kuna misingi na unajua kusema miongoni mwa refari ambaye mimi nawachukia ni huyu hapa. Mechi ya kwanza alinilaza tumbo wazi dhidi ya Yanga. Sawa, huyu tunapata ya sio tano vipi una tano?
Ile ya tano.
Tano vipi?
Ya tano naye alichezesha yeye.
Tano vipi? Ile ni goli ambayo kwamba ambayo Kijili alijifunga. Sawa. Mechi ilikuwa kwetu ni nzuri na mechi tulishaimaliza, sawa, lakini kwamba refari akawabeba wewe, akabeba wewe. Lakini yule yule leo mechi yetu muhimu, kwa sababu mechi hii ni mechi muhimu kwetu wana Simba Sports wote. Kiuhalisia wana Simba, mechi hii kwetu ndio ilikuwa ni mechi ya tupate pointi 3. Baada hapa tunaelekea tarehe 8. Sawa? Maana mechi inafuata kwetu ni mechi simple sana. Na ndugu zetu wamewekeza kwa mechi hii na waliwekeza kwa mechi inayofuata dhidi ya ndugu zetu Singida. Kwa hiyo walijiandaa vya kutosha. Yule kocha sisi hatusumbui. Sawa? Lakini mechi hii wameiandaa, wamefanya kila njia zao zote, wamehakikisha wamemfanya kwamba huyu refa ambaye mimi namchukia duniani. Jamani wana Simba, tuseme ukweli, huyu refa huyu kwetu sisi hatufai.
Ndio, ni kweli.
Tumadhuri huyu refa huyu kwetu sisi hatufai.
Kweli.
Manake ikitokea kamati ya waamuzi wakamchagua tena uchezesha dabi inayofuata, wewe kama shabiki utasemaje?
Tunampiga.
Kama mashabiki, na mimi shabiki malaika wa Simba, refa huyu wakimchagua tena mechi ya tarehe 8, yeye ndo awe mchezeshaji. Wallahi mimi naenda jela.
Ndio mpango wao.
Mimi naenda jela, ni lazima nitampiga.
Tunaingia uwanjani.
Yaani uwanja huu kama serikali itaamua na Simba wote mashabiki, sawa, wote watu kamate watupeke jela. Tarehe 8 huyu refari akichezesha, sawa, tunaingia uwanjani sisi wote mashabiki wote wa Simba.
Ndio.
Kocha wa Azam Rachid Taoussi alisema kwamba yeye hawezi kufungwa mara mbili mfululizo na Simba, na ndicho ambacho kimetokea leo, mmesare na Azam.
Tausi atabaki kuwa Tausi, sawa. Kwanza Tausi ni jina la kike. Kwa hiyo kama nashangaa wewe ni kocha anaitwa Tausi, atabaki kuwa Tausi. Sawa. Leo asijisifie kwamba yeye ana mbio. Hapana. Kwamba leo amepambana sio peke yake, amepambana majirani zake. Niwape taarifa tu. Jana kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda kule ni Mafia. Kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda Mafia. Ni kwa ajili ya mchezo huu. Sawa. Kwa hiyo asijisifu sana, wameungama leo, wengi wameungama.
Akina nani hao?
Wameungama majirani zetu, majirani zetu wajui.
Kwani wewe huwajui na wewe?
Wameungama na hii tuliyajua tu, tuliyajua.
Mwandishi Yanga au
Haya tuliyajua, niwaambie haina shida. Leo wameungama, wamefaulu mtihani. Simba tumepoteza, maana sisi tumepoteza. Kupata pointi moja kiuhalisia sisi wana Simba wote tunaumia sana. Sana, tumefungwa. Lakini tunasema haina shida, si ubaya ubwela. Si ubaya ubwela. Sawa, ubaya ubwela na sisi tunaweza. Kwa hiyo wakae mkaa kula. Baadaye wasije kalalamika marefari. Wasilalamike marefari. Mechi zinazofuata zinachezwa. Tunaingiza kipigo cha Kanyambingu. Wallahi wabillahi. Hicho kipigo hicho ndio tunaenda kuwapiga ili kuwanyamazisha midomo yote na firigisu zote. Hao ndugu zenu hawa sawa, hao Yanga tutawapiga kipigo cha Kanyambingu.
Mechi inayofuata dhidi ya Coastal Union. Sheikh Abedi Amane.
Coast sisi hawezi kutusumbua. Coast sisi hawezi kutusumbua pamoja. Ana nembo hapa. Imeandika Jibusti. Si mwanzuri eh? Tunajua timu zote kama jana wamecheza na tulijua wanajeshi, kumbe migambo. Tumeangalia nembo yao inajibusti. Kwa hiyo kwamba timu zote ambazo wao wamewekeza kwa ajili ya washinde goli nyingi nyingi 5, 6, 7. Sasa sisi Coast hata wafanye nini hawezi kutusumbua. Mechi hii tulijiandaa kwa ajili ya KMC. Sawa, lakini wakafanya kila aina ya firigisu. Sawa, ili mradi mechi tuicheze hapa. Niwaulize swali, hivi Azam ana mashabiki?
Hana.
Lakini Simba ndio mmeomba mchezo uje ucheze hapa kwa Mkapa na sio Azam.
Simba ameomba nani?
Ameongea Ahmed Ally.
Ameongea, lazima aongee, si msemaji wetu.
Na kwa sababu ni Simba ndio mwenyeji.
Nyie ndio mko nyumbani.
Lazima aongee, michongo hii imeshachongwa. Mwisho wa siku hata ukiona hapa kuna baya, sawa, au kuna baya utasema tu nzuri. Mchezo wa mchini mchezo wa kisiasa sana. Ila wana Simba tuwe wavumilivu, lakini jamani tujiandae wote, tuloge vizuri kwa ajili ya Yanga.
Eh.
Tumeshaloga.
Tutaloga sana.
Tunajiandaa na Simba wote.
Yaani hapa iwe jua iwe mvua, Yanga.
Tutaloga iwe mvua iwe jua. Sawa, ni lazima mechi hiyo tupate kushinda.
Malaika, wewe ni mtu mzito sana kucheza mechi ukiwa nyumbani. Mechi hii
Mechi kama upepo. Sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.